Ambwene Yesaya.
Niambie.
Tuko sawa?
Kwa sawa kabisa.
Brother, kwa nini umegoma kuzeeka?
Kwa hiyo
Zako tona zeeka bado.
ndevu zimegoma kabisa.
Unapaka
Ndio tunaanza basi, yani alfajiri.
oi bado mapema. Nikikuangalia kuna kama una 18 kuitafuta 19 20.
Chuma hichi cha Mjerumani.
Noma sana. Safi, huwa unatumia nini wewe kwenye ngozi yako? Unapaka nini?
No, no, no. Nizaliwe hivi hivi.
Really?
Napa kama kawaida tu. Mafuta ya kawaida tu. Yeah, mafuta.
Ni anazi.
Ni haya ya kawaida mgando.
Acha masiala.
Alafu na nini tena? Of course maji mengi, matizi. Yani
Wewe lakini unajiona uzeeke.
eh?
Wewe unajiona kama uzeeke.
Of course kwa sababu si unaangalia reference na umri wangu na watu wengine wakoje wakoje. Lakini sasa unajua kila mtu ana jinsi zake, unajua eh? Kila mtu ana mwingine alipata ndevu kabla, mimi sijapata ndevu kabla. Mimi natamani ndevu sina. Mwingine ana ndevu anataka asiwe awe kama mimi, so
Naambia unatamani ndevu.
of course.
Really?
Yeah, so ndio hivyo, kila ni binadamu tunapishana. Si kama vidole tunaona havifanani. Yeah.
Story hizi story waga nazisikia sana, lakini mimi nasemaga kwamba brother, lakini mbona mtu aloki sana bwana, sio kweli bwana. AY na mzigo sana. Mbwene sana mtu ambaye ana mzigo kweli kweli. Kibunda kimesheheni.
Mimi?
Eti.
Mimi wa kawaida tu.
Yeah?
Wewe vibunda unawajua kabisa, yani kuna watu wana mizigo kweli kweli, yani sio kwa artist, yani ni kwamba kuna watu wana mizigo. Mi kawaida bana. Na lakini namshukuru Mungu alichonijali.
Sikia hiyo ngoma.
Kila mtu lazima ashukuru Mungu na kiukweli mzigo sio sana kipaumbele. Kipaumbele ni afya. Afya ndio kila kitu mzee. Unaweza kuwa na mzigo na afya huna, hapo sasa inakuwa changamoto. Kwa hiyo siku zote huaga na washauri watu na mimi mwenyewe najikumbusha kwamba muombe Mwenyezi Mungu akupe afya kabla vitu vyote, alafu vingine vinakuwa majaliwa wanasema.
Kuna siku niliona sehemu kwamba AY bwana, utaratibu wake wa kutafuta network huwa ana Google. Yaani kama mtu amemtaka afu anamsumbua, anajua anampata vipi, huwa ana Google pale. Vijana wa sasa hivi inawezekana hawajui hizi namna za kumtafuta mtu mpaka upate kutafuta network. Kama network huwaga zinahangaikiwa hivi, kijana akishakuwa na manager huwa anatulia tu bwana, na management. Hebu wape elimu hii kwenye kutafuta network inakuaga vipi? Kumbe mzee baba huwaga una Google.
Inategemea. Unajua siku hizi vitu vimekuwa virahisi tofauti na zamani. Zamani ulikuwa lazima ugugle zaidi. Sasa hivi kuna vitu vingi, kuna social media hizi platforms, let's say kuna Instagram, kuna Twitter, kuna ma Facebook, ABCD, unafahamu. La msingi ni kwamba sasa hivi access imekuwa rahisi, lakini ni unamtaka nani na kwa ajili gani na lugha unayoitumia ni ipi ili uweze kumapproach, kwa sababu anakuwa na approachiwa, yani unakuta applications zinakuwa nyingi nyingi tofauti tofauti, unaelewa eh? Kwa hiyo la msingi hapo kuwekeza ni katika how to communicate na huyo mtu, unajiwakilishaje, unajiwasilishaje kwake ili aweze kupay attention na kuweza kukuzingatia.
Msanii gani ambaye pengine labda alikuwa anakutafuta hivi anakupitia denge afu kaona huyu ananipitia denge ila fresh mdogo wangu.
Nani? Yupo, lakini umenistukiza hilo swali. Afu sura kama inakuja hapo.
Kuja hapo.
Wapo, lakini sio mbaya. Kwanza anakuwa ananifurahisha zaidi kutengeneza style hiyo. Kwa hiyo namuona kabisa huyu kaiva, anataka kunipiga kamba, kumbe ana nani yake. Ndo wako hivyo. Yes.
Nikupongeze sana.
Kama yule Ommy Dimpoz yule. Ommy Dimpoz ana style hiyo. Anaweza kuja anakutania, anakutania, lakini unamwambia akishamaliza utani niambie shida yako nini. Yes, yeah.
Okay, kwa hiyo mpozi mmoja hapo.
Yule wa kamba sana, ana kamba nyingi.
Mpozi mmoja.
Kwa kisha kupiga kamba lakini unajua kabisa ehe, niambie unataka nini, ndo anakuambia. Yes, yeah.
Mimi nikupongeze sana kwa tukio ambalo unakwenda kulifanya kesho kutwa, lakini by the way, watu pia naamini wana furaha na wanasubiri kwa hamu hicho ambacho kinakuja kufanyika kutoka katika mikono ya Ambwene Yesaya.
Yes, nashukuru sana. So tukutane Ijumaa, nataka kuwafanyia kazi moja nzuri, kazi ambayo ni ya kukumbukwa na ya kujifunza pia. So karibuni sana pia EATV, karibuni sana. Yes.
Mshikaji wako Sallam SK amekuwa adimu siku hizi hapo.
Tamuona?
Atakuwepo GK
Lazima. Au sijui. Unanipanga.
over.